Habari mtazamaji wa TAKUKURU TV. Karibu katika kipindi cha Vijana na TAKUKURU. Kipindi hiki kinaangazia juhudi na ushiriki wa vijana katika mapambano dhidi ya rushwa. Naam, vijana ni kundi kubwa na muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa. Na katika mbio maalum za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 mkoani Dodoma, vijana nao walikuwepo na wameonyesha umahiri wao wa kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuonesha vipaji vyao. Miongoni mwao wapo walioimba, walioigiza na kuelimisha. TAKUKURU TV ipo mkoani Dodoma sambamba na Mwenge wa Uhuru, ambapo tunakutana na mwanachama wa klabu ya wapinga rushwa kutoka shule ya sekondari Umonga akieleza namna vijana wanavyopambana na rushwa mbele ya mkimbiza Mwenge wa Uhuru Luteni Josephine Paul Mwambashi alipotembelea banda la TAKUKURU katika viwanja vya shule ya msingi ya Ipagala B, mahala ambapo mwenge ulikesha.
Naitwa Jessica Shingo Maziku, ni mwanaklabu wa klabu ya kuzuia na kupambana na rushwa Umonga Secondary School. Lililoko mbele yako ni banda la TAKUKURU na tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha na kuzuia rushwa. Lakini pia tukianza na rushwa, rushwa ni kitu chochote kile chenye thamani ambacho mtu anatoa au kupokea ili aweze kupewa huduma fulani kwa upendeleo. Kuna aina mbili za rushwa, kuna aina kubwa na rushwa ndogo. Lakini pia kuna aina moja ya rushwa ambayo inawatesa sana wadada ambao ni rushwa ngono. Na hii rushwa ngono mara nyingi inapatikana mahali ambapo watu wanaenda kuomba kazi na mahali na sehemu zingine zozote zile. Lakini pia kuna madhara mbalimbali ambayo yanaletwa na rushwa. Mojawapo, kwanza, rushwa inaweza kusababisha vita, lakini pia rushwa inaweza kusababisha ajali. Kwa mfano, kampuni fulani inapopewa kazi kwa ajili ya kutengeneza miundombinu na kupewa kiasi fulani cha bajeti ya hela ili iweze kutengeneza ile kampuni, kwa kadri itakapopunguza zile fedha, inamaanisha imekula rushwa kwa kupunguza hela za serikali. Kwa hiyo lile daraja litajengwa kwa kiwango ambacho hakifai. Kwa hiyo ile inaweza kusababisha, kwa mfano, magari yamepita pale yana mzigo mzito yakaanguka na kusababisha ajali. Lakini pia kuna sababu ambazo zinaweza kusababisha watu wakatoa rushwa au kupokea. Moja ya sababu ni umaskini, lakini pia ni uchu wa madaraka. Mtu anahitaji madaraka fulani, kwa hiyo anaamua atoe rushwa ili aweze kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo tumeamua na tuko tayari kwa ajili ya kupinga na kuzuia rushwa sisi kama wanaklabu kutoka Umonga Secondary School. Lakini pia tunatoa elimu kwa wazazi, kwa sababu ukiangalia rushwa inaanzia chini sana, kwa sababu kwa mfano mzazi anapomzoesha mtoto wake tabia ya kuwa anamtuma kila akija anamwambia nimekutuma kitu fulani nakupa shilingi fulani, kila akija anajua mtoto anaweka ile tabia na mwenendo kwamba mzazi wake amezoea kila akimwagiza anampa hela. Kwa hiyo ile inakuja kumsababishia hata atakapokuwa mkubwa anazoea kila atakavyotumwa, kila atakavyofanya kitu fulani ana matarajio ya kupata kitu fulani. Kwa hiyo hii inasababisha watu wengi kuwa na tabia ya kutoa rushwa iliyokomaa zaidi ndani. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha na kuondoa kabisa ile tabia ya kutoa rushwa.
Mwenge wa Uhuru ulizidi kumulika shughuli za vijana, na hapa tunakutana na mkurugenzi mtendaji wa Dodoma Technical ambaye anatueleza ni kwa namna gani wao kama vijana wa Dodoma Technical wapo mstari wa mbele kupambana na rushwa.
Majina naitwa Andrew Ali Magoga, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni yetu ya Dodoma Data Tech. Kampuni yetu inajihusisha na mambo ya ICT na umeme. Sisi kama Dodoma Data Tech tunasaidiana na serikali kuweza kupambana na rushwa. Kama unavyojua, vijana ni kundi kubwa katika taifa hili, kwa hiyo tunapaswa kuweza kutoa mchango mkubwa kwa taifa kuweza kupambana na vita hii ya rushwa. Kwa sisi kama Dodoma Data Tech, kiukweli tunajitahidi sana tunapokwenda kufanya manunuzi mbalimbali ya vitu madukani, tunajitahidi kuweza kuomba risiti. Tuna risiti nyingi sana, tukiingia ofisini hapa utazikuta za EFD kwamba tumeomba risiti ili serikali iweze kupata mapato yake kihalali. Lakini sambamba na hilo, tunapokwenda kwenye ofisi pia mbalimbali kuweza kupata huduma, kama vile tulivyokuwa tunaanza usajili wa kampuni yetu hii, tumeenda taasisi nyingi kuweza kuomba usajili. Kwa hiyo kwenye taasisi zile unavyoenda kuna utaratibu. Kwa hiyo tunavyoenda kwenye zile ofisi kuna utaratibu na tunafuata utaratibu. Pasipo kufuata utaratibu utajikuta ndo unaanza kutumia rushwa ili uweze kufanyaje kupata huduma yako unayotaka kwa uharaka zaidi. Lakini nawasihi vijana wenzangu tuweze kufuata utaratibu uliowekwa kisheria ili unapohitaji huduma mahali popote uweze kuipata.
Ndugu mtazamaji, Sanaa hutumika kufikisha ujumbe kwa makundi mbalimbali ya hadhira, na hapa tunashuhudia kipande kidogo cha igizo kutoka kwa wanachama wa klabu ya wapinga rushwa wa shule ya sekondari Buigiri. Igizo hili lilionyesha ujasiri wa wananchi baada ya kutoa taarifa TAKUKURU juu ya viongozi wa kijiji waliotumia madaraka yao vibaya na kufanya ubadhirifu wa pesa za mradi wa maendeleo ya kijiji husika.
Sisi mnayetuona hapa mbele yenu ni maafisa wa TAKUKURU kutoka kituo cha TAKUKURU wilaya ya Chamwino. Tunaomba tusikilizane. Tumekuja na agenda moja tu ya kwamba mmepewa hela na serikali shilingi milioni 200 kwa sababu ya utengenezaji wa maji. Tunaomba document kwa ufupi tafadhali.
Nani mtendaji, una document? Ngoja, unatoa za nini sasa? Document.
Mbona document kama zipo chini ya kiwango?
Kweli kweli viko chini.
Unaona? Sasa hawa kinachotakiwa ni kwenda kuwakamata.
Wamekula sana Tuwafuate.
Wanakula hela za serikali pasipo uaminifu. Okay, sawa.
Document inaonyesha kwamba nani mradi upo vizuri kabisa.
Naomba tusikilizane. Kwa taarifa mlizotupa ni kwamba ipo chini ya kiwango, mmekula za serikali. Sikilizane. Maelezo mengine hata kituoni. Wote hapo mlipo chini ya ulinzi.
Mimi sijala bwana. Kamata hawa, kamata hawa.
Na familia mimi.
Kamata hawa.
Mtazamaji wetu, kabla ya kuhitimisha, TAKUKURU TV inakukutanisha na vijana wa klabu ya wapinga rushwa kutoka shule ya sekondari Chamwino wakiimba wimbo wenye kuamsha ari ya mapambano dhidi ya rushwa, ikiwa ni moja ya ujumbe wa mbio maalum za Mwenge kwa mwaka 2021.
Tusonge mbele, wote tusimame, tushikamane, tupambane, tusonge mbele.
Na kwa yeyote hali, sote wa Tanzania kweli tumepania maendeleo kuyafikia, ili tufike mbali, hatuna budi kuhimiza mapambano dhidi ya rushwa, sote kuizuia, lakini bado rushwa sio kikwazo, tuongeze mapambano ili mambo yaende sawa. Shida zote hado hado, rushwa tuitupe kando, tuongeze mapambano, mambo yatakuwa sawa.
Wakati huu mapambano kama mlango twabisha ngo, bila woga tunasema no, adui twateketeza hivyo. Maendeleo ndo hayo yanatujia, ndoto za Watanzania zinatimia, tumtangulize Mola, yeye ndo njia, nasi tunafuata nyuma lakini pia
TAKUKURU imetupa kibali, utapeli kutupia mbali, wala rushwa wanyang'anyi, wizi wenu tunatia kufuli. Na sisi tuna imani, wote kwa pamoja tunasimama.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, hadi hapo tumefika mwisho wa kipindi cha vijana na TAKUKURU, ambapo leo tumeangazia vijana na mapambano dhidi ya rushwa. Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe ili upate vipindi vyetu kwa elimu zaidi kuhusu mapambano dhidi ya rushwa.